Kwa majina naitwa Naemi Silayo, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na pia ni wakili, na nipo na kaimu mkurugenzi wa ufuatiliaji na uwajibikaji, mwanasheria na mtafiti Fundikira Wazambi ambaye pia ni mfanyakazi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo tarehe 10 Oktoba ni siku ya kimataifa ya kupinga adhabu ya kifo, na siku hii ilianzishwa takriban miaka 17 iliyopita kule jijini Roma, Italia, na baada ya hapo kuliundwa mtandao wa kimataifa wa kupinga adhabu ya kifo duniani ambayo inajulikana kama World Coalition Against Death Penalty. Kwa hiyo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunaungana na jumuiya ya kimataifa na wapenda haki kote ulimwenguni ili kuadhimisha maadhimisho haya 17 ya siku hii ya kupinga adhabu ya kifo. Na katika kazi mbalimbali ambazo tumekuwa tunafanya, mojawapo imekuwa ni kuendelea kutoa elimu kwa umma juu ya madhara yanayoweza kutokana na adhabu hiyo, sambamba na kuihamasisha Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kubadilisha adhabu ya kifo kuwa adhabu ya kifungo cha maisha. Kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu ambayo inatolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2018, tunaona kwamba jumla ya watu 480 wapo kwenye orodha ya watu waliohukumiwa adhabu ya kifo wakiwa gerezani wakisubiriwa kunyongwa. Ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 inalinda haki ya kuishi kwa kila mtu. Hata hivyo, tunaona kwamba haki hii ya kuishi ambayo inalindwa kikatiba inaathiriwa na kifungu katika sura ya sheria ya kanuni za adhabu sura namba 16 ambayo imeweka adhabu ya kifo kwa kosa la uhaini, mauaji na kosa la ugaidi. Tumeona jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na wadau ikiwemo sisi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu katika kupinga au kuishawishi serikali kufuta adhabu hii, na tumepata mtazamo chanya kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufuatia kauli yake aliyotoa mwaka 2017 wakati anamwapisha Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim, alipoeleza nia yake ya kutokutia saini adhabu hiyo kwa ajili ya utekelezaji, na pia aliwasamehe wafungwa 61 waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa katika sherehe za uhuru mwaka 2017. Ila bado Kituo cha Sheria za Binadamu tunaona pamoja na kuwepo na matamko haya bado kuna umuhimu wa kufanya maboresho ya kisheria ili kuifuta sasa adhabu hii katika sheria hiyo ya kanuni za makosa ya adhabu, kanuni za adhabu samahani, sura namba 16, na kuweka adhabu mbadala kuwa adhabu ya kifungo cha maisha. Zipo sababu nyingi ambazo zinatufanya kama watetezi wa haki za binadamu kuona kwamba adhabu hii sio adhabu sahihi. Kwanza, tunaona adhabu ya kifo ni adhabu ya kikatili na inakiuka misingi ya haki ya kuishi. Kwa sababu ukiangalia katika haki za binadamu, haki ya kwanza kabisa ni haki ya kuishi. Na bila kuwepo haki ya kuishi hauwezi kutetea haki zingine, kwa sababu lazima huyu binadamu awepo hai ili ndio uweze sasa kusema tunatetea haki yake ya kupata elimu, haki ya kupiga kura, haki ya kuwa huru. Lakini vyote hivi lazima binadamu awepo, awe hai, ndio hizi haki zingine ziweze kutetewa. Kwa hiyo tunaona kuwepo kwa adhabu hii ya kifo kuna kiuka msingi wa hiyo haki ya kuishi, na badala yake ni kama vile inaendeleza ule utamaduni wa jicho kwa jicho, yani mtu akikufanyia ubaya na wewe unamfanyia ubaya. Lakini sambamba na hilo tunaona kwamba adhabu hii ikishatekelezwa haifutiki, hata kama kuna makosa yametokea. Kwa hiyo ukishamwadhibu mtu kuuawa, baadaye ukakuta labda lile kosa hakufanya yeye na ameshanyongwa ameuawa, huwezi kwenda kubadilisha tena, inakuwa tayari Ni kama tuseme maji yakimwagika huwezi kuyazoa, umeona. Kwa hiyo adhabu hii ikitolewa kwa mtu ambaye asiye na hatia kimakosa, huwezi tena kuja kuirekebisha. Na ipo mifano mingi katika nchi mbalimbali ulimwenguni ambapo watu walihukumiwa kimakosa kunyongwa hadi kufa na adhabu hizo zikafanyiwa maamuzi, lakini baadaye ikaja kuthibitika kwamba hawakutenda makosa, lakini tayari wale watu walikuwa wameshapoteza maisha yao. Sambamba na hilo, nchi nyingi duniani zimeendelea kuondoa adhabu ya kifo na kuacha kutekeleza adhabu hiyo. Na kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kimataifa la Amnesty International ya mwaka 2018, jumla ya nchi 106 duniani zilikuwa zimeondoa adhabu ya kifo kwenye sheria zao kufikia mwezi Disemba mwaka 2017. Pia jumla ya nchi 142 aidha zilikuwa zimeondoa adhabu hiyo au kuacha kuitekeleza. Kwa upande wa Afrika tunaona takriban nchi 20 zimeshaondoa adhabu ya kifo katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, ikiwemo nchi kama Guinea Bissau, Djibouti, Afrika Kusini, Senegal, Rwanda, Burundi, Togo, Gabon na Congo Brazzaville. Kwa mwaka 2017, asilimia 84 ya adhabu za kifo zilizotekelezwa zilitekelezwa katika nchi 4 tu duniani. Mnamo Oktoba 2 mwaka huu 2019, nchi ya Angola imeridhia mkataba wa nyongeza wa hiari kwenye mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia wa mwaka 66 na kufuta adhabu ya kifo katika nchi hiyo, na hivyo kufanya idadi ya nchi zilizoridhia mkataba huo kufikia nchi 88. Waathirika wengi wa adhabu ya kifo ni watu maskini ambao hawana uwezo wa kupata mawakili wabobevu kuwawakilisha katika kesi zao. Vile vile ni vigumu kuhakikisha kuwa inatekelezwa tu kwa wale watu ambao wametenda na kukutwa na hatia ya makosa ambayo yanaweza kupelekea wao kupata adhabu hiyo ya kifo. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba adhabu hii haimpi mtuhumiwa nafasi ya kujirekebisha, bali ni ya kulipiza kisasi. Kama tulivyosema, ukiangalia uwepo wa sheria na adhabu, lengo pia ni kumfundisha mtu na pia kama kuwafanya na wengine wajifunze kupitia kosa la mtu mwingine ili na wao wasije wakafanya vitu ambavyo ni kinyume na sheria. Lakini unapompa mtu adhabu ya kifo, unakuwa humpi nafasi ya kujifunza chochote ili aweze kujirekebisha, kwa sababu unakuwa na yeye umemuondolea uhai wake. Lakini pia tunaona hakuna ushahidi wowote kuwa adhabu hii inasaidia au kupunguza makosa yanayopelekea adhabu hiyo kutolewa. Kwa hiyo kwa mfano watu ambao wamehukumiwa adhabu ya kifo kwa makosa ya mauaji, haijamaanisha sasa kwamba wao walivyohukumiwa kunyongwa mauaji yamepungua. Tunaona bado makosa haya ya mauaji yanaendelea kutokea, na mifano ipo. Ukiangalia baadhi ya nchi kubwa duniani ikiwemo kama Marekani, ambapo adhabu hii ya kifo bado inatekelezwa, tunaona bado hiyo nchi ni mojawapo ya nchi ambao kesi nyingi za mauaji bado zinaendelea. Lakini kuna nchi ambazo tumeona mifano mizuri, nchi kama Canada ambapo adhabu hii ilifutwa mwaka 76, imepelekea makosa mengi yanayofanya watu wapewe adhabu hii kupungua. Kwa hiyo tunaona pia kuondolewa kwa adhabu ya kifo na kuwekwa adhabu mbadala inachangia pia katika kufanya watu kupunguza matukio ya uhalifu ikiwemo makosa kama hayo ya mauaji. Na tukija kwa hapa nchini kwetu Tanzania, tunaona kwamba Tanzania imeendelea kuwa ni taifa ambalo tuko katika mwelekeo wa kufuta adhabu ya kifo. Mara ya mwisho adhabu hiyo ilitekelezwa mwaka 1994, takribani miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi tumeendelea kuwa tu na idadi ya watu ambao wanahukumiwa adhabu ya kifo, lakini utekelezaji wa hizo hukumu haufanyiki. Kwa hiyo katika maadhimisho ya mwaka huu sasa, dhima kuu ambayo tunaiangazia ni tunaangalia ni kwa kiasi gani adhabu ya kifo imekuwa pia ikileta madhara kwa watoto na familia ambao wazazi wao au walezi wao wamehukumiwa adhabu ya kifo.
Tumeandaa makala fupi ambayo ya video inayoonyesha simulizi ya wazee watatu kati ya watano ambao walihukumiwa kunyongwa kwa kosa la pamoja la mauaji, alafu baadaye wakapunguziwa adhabu na kupewa adhabu ya kifungo cha maisha na hatimaye wakaja kuachiwa huru kwa msamaha wa Rais John Pombe Magufuli. Kisa hiki kinaonyesha namna ambavyo udhaifu wa mifumo ya utoaji haki unavyoweza kupelekea uonevu na ambavyo utekelezaji wa adhabu ya kifo unavyoweza kuwanyima washtakiwa nafasi ya kujitetea. Makala hii pia inaonyesha namna ambavyo familia hususan watoto walivyoathirika na kitendo cha wazazi au walezi wao kuhukumiwa adhabu ya kifo. Kwa hiyo kwa kuangalia sababu hizi mbalimbali ambazo tumezitoa na nyinginezo, tunaona kwamba bado kuna umuhimu wa kama nchi na kama kwa kupitia serikali na mamlaka zinazohusika tuone tunawezaje kufuta adhabu hii katika sheria zetu ambazo nilisema hapo awali sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 inatoa adhabu hii kwa makosa aidha ya ugaidi, uhaini au mauaji, na badala yake tuwe na adhabu mbadala, na mojawapo ni kifungo cha maisha au adhabu nyingine ambayo haitahusisha kuua. Na lengo kubwa la kituo sio kuwatetea wahalifu. Jamii yetu ielewe hivyo na serikali tuelewe hivyo. Hatuna lengo la kuhamasisha watu wafanye uhalifu na waweze tu kuendelea na maisha. Lengo kubwa ni kupunguza madhara yanayoweza kuletwa na kutumika kwa adhabu hii ya kifo ambayo tunaona inakiuka misingi ya haki za binadamu na ikikiuka zaidi ile haki ya msingi kabisa ambayo ni haki ya kuishi. Asante.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.